Sikumbuki kwa kweli. Maana mimi nilikuwa nimesimamia ule msimamo wangu ambao nilikuwa nishauamua kwamba ndio nimependa hapo, basi inatakiwa niende hivyo nilivyoamua mimi. Kwa hiyo msimamo wangu ulinisaidia pia vile vile. Kwa hiyo sikuwa na vipingamizi vingi sana yani. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay. Kabla ya kuanzisha mahusiano, wewe ulikuwa wapi?
Mimi kabla ya kuanzisha mahusiano na Mr. nilikuwa Arusha.
Na kaka Cham? Kabla ya kuanzisha mahusiano ulikuwa eneo gani na ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa Dar es Salaam hapa hapa.
Dar es Salaam.
Sema kuna kazi moja nilikuwa nimeenda kuifanya Arusha huko. Bahati nzuri sasa Mungu ndo akanikutanisha na wife hapa.
Yeah, ndo nitaka nifahamu hivyo ni kwamba kumbe wewe ulikuwa Dar es Salaam, yeye alikuwa Arusha.
Yes.
Na ukawa umekwenda kikazi.
Nimeenda kazi.
Ilikuwaje kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha, then mlikutanaje?
Tulikutana katika mazingira ya kazi. Baada ya kukutana basi tukagawana contact pale, tukabadilishana contact, basi tukaanza mawasiliano taratibu, hivyo hivyo ikaendelea. Baadaye tukaingia katika mahusiano. Tukamshukuru Mungu yakakuwa na mpaka mwisho tukafikia lengo ambalo tulikuwa na tumelipanga kulifikia.
Yeah, kaka Cham pia ni director na pia ana shoot na anahusika sana masuala ya kamera. Nadhani ilikuwa ni kwenye sherehe au ulikuwa kwenye kwaya au ulikuwa umeenda kufanya kazi gani?
Kwa bwana, kuna kazi moja ya harusi nilikuwa nimeenda kuifanya.
Yeah. Kwa siku ya harusi hapo?
Siku ya harusi hiyo hiyo ndo ni Mungu alikutanisha naye bwana.
Ulikuwa nyuma ya kamera. Yeye alikuwa amekuja kwenye harusi.
Yeye alikuwa amekuja kwenye harusi tu kama kawaida tu ya. Sasa na mimi nilikuwa nyuma ya kamera, basi nikamuona.
Ukamwona kwenye kamera. Labda Shemu anaweza akatueleza vizuri, nadhani mtazamaji akaweza kuelewa vizuri namna ambavyo walikutana, na kipengele hiki natamani tukifahamu vizuri. Wewe ulikuwa mbele ya kamera, ulikuwa mhusika kwenye hiyo harusi au ulikuwa umekuja kushuhudia?
Yaani hiyo harusi, kama alivyoeleza kwamba yeye ndo alikuwa nyuma ya kamera.
Yeah.
Na hiyo harusi ilikuwa inatuhusu sisi kwa sababu ilikuwa ni harusi ya kanisani hapo kwenye kanisa letu hilo.
Yeah. Okay.
Basi akaniona kama anavyosema.
Yeah.
Hata sijui alikuwa anamulika na kamera, yani sielewi ilikuwaje, maana yani sijui tumekutana kwenye mazingira gani, ila tumekutania kwenye harusi kama hivyo. Ilikuwa ni harusi ya hapo kanisani. Ya, ilikuwa ni ya muhusika rafiki yangu sana. Kwa hiyo hapo ndo tukapeana mpaka namba. Ya, tukaanza kuwasiliana. Yaani ilikuwa kama yani tunawasiliana tu, yani hata nimuite aje anipige picha kama hivyo, au kama kuna issue zozote za kazi huko nimpatie. Yaani kama ilikuwa hivyo. Yaani tulianza kama marafiki sana. Ya, baadaye ikawa.
Okay, mara nyingi tunasikia kwamba lazima tuingie kwenye urafiki kwanza ndipo tuweze kuingia kwenye mahusiano na kuwa kwenye ndoa. Na nyie distance ilikuwa mbali kidogo kwa sababu Arusha na Dar es Salaam. Ili mliweza kulimaintain vipi na ukahakiki kwamba huyu ndiye bwana? Maana ni mbali, umbali wa mkoa sio karibu, sio kirahisi kama ambapo ungekuwa naye karibu, ambapo ungekuwa unamuona au labda vipi. Wewe ulijihakikisha vipi?
Unajua mambo bwana, kikubwa kabisa ni kumkabidhi Mungu.
Yeah.
So baada ya kumkabidhi Mungu, Mungu akisema ndio, basi unaenda tu. Mungu akikataa, basi inabidi ukaushe tu. Lakini mimi nilimkabidhi Mungu na Mungu aliruhusu. Basi nikaona haina haja sasa mimi kupingana na moyo wangu, ikabidi nifanye hivyo sasa.
Okay. Okay. Nikukumbushe tu kwamba Sinta Home Deco ni Buza kanisani. Kama umetokea Tandika utashuka hapo na karibu na Aga Khan Hospital, basi utaweza kuona bango kubwa la duka letu na unaweza kupata hapo huduma za mapambo ya ndani. Na pia kama umetokea labda Gongo la Mboto kule airport, utaweza kushukia kituo cha TANESCO na utaweza kutembea tu mita chache tu kama mita 200 na unaweza kuwa umefika dukani hapo ukiulizia sehemu yoyote, na kwa mahitaji ya mapambo utaweza kupata hapo. Shem, nirudi kwako. Mmewezaje kuvumiliana kwa wakati wote huu ambao sasa mpo kwenye ndoa? Ni muda gani sasa mpaka sasa mpaka wakati huu?
Na baada ya kujibu hilo swali, na useme umewezaje kuvumilia na kufikia wakati huu wote ambao mpo mpaka sasa.
Okay. Labda nitangulie kusema kwamba toka tumefahamu, yani toka tumekutana ilikuwa ni 2017.
Yeah.
Na tukaja kufunga ndoa 2019. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, kuanzia tumefunga ndoa mpaka sasa hivi kama miaka 3. Yeah. Na katika kuvumilia, changamoto kweli zipo, lakini changamoto za kawaida za kibinadamu. Unajua binadamu lazima awe na mapungufu yake, lakini ujue jinsi ya kuyabeba yale mapungufu yake. Na ukisema kuvumilia, yani kuvumilia kupo. Yani niseme tu kwamba yani ukishajua madhaifu ya mwenzako kuyabeba inakuwa ni rahisi sana. Ila kama utaona ni mzigo na itakuwa mzigo kweli na utabeba mpaka utachoka mwenyewe. Yaani utakapoona hapa nimechoka ndio utaona hapo ni mwisho. Lakini ukiamua kuyabeba utayabeba, yani hutaona kama ni shida. Na katika kuvumilia, labda niseme kwamba yani ukijua madhaifu ya mwenzako utayabeba ndio. Lakini lazima umwombe Mungu kwamba Mungu, yani naomba unisaidie, yani nisione haya madhaifu yake kama ni mzigo kwangu, yani niyabebe kama yangu. Ukiona kama ni yako, yani hutaona kama ni shida na hutaona kama unavumilia, kwa sababu utaona kama ni maisha ya kawaida tu. Unaona eh? Kwa sababu hata mimi kama mimi sijakamilika. Yani na mapungufu mengi tu. Kwa hiyo kama na mimi nitaona mapungufu ya mwenzangu kwamba ni mzigo, ya siwezi kupata mtu ambaye amekamilika. Kwa hiyo yani niseme tu katika kuvumilia sijaona kama ni shida, yani nimeona tu kwamba ni kawaida. Umeona eh? Yani kwa muda ambao nimekaa nao toka 2019 mpaka sasa hivi, nimeona ni kawaida tu. Naweza.